Kwenye maisha yako wewe ni shujaa, na inawezekana vita yako imekuja kwa sababu wamejua wewe ni nani, wamejua ndoto zako, wamejua kesho yako, wamekuchungulia wakakuona. Ndio kisa ambacho unakipitia, kwa sababu siku zote adui apate kumshinda mtu hujaribu kumtengenezea kukosa utulivu kwenye maisha yako. Watu wengi tumepigwa kukosa utulivu ili tusifike kwenye zile ndoto zetu kama mkombozi. Ukikosa utulivu kwenye maisha yako huwezi ukafanikiwa, utakuwa ni mtu wa kutangatanga, hauwezi ukasimamisha jambo na likaenda, na hata kama ukilianzisha jambo litaishia njiani. Siku zote mkombozi Mungu humtengenezea hali ya kutulia na kuwa na uvumilivu ili afike anakotakiwa. Na siku zote mkombozi nyuma yake huwa na nguvu ya Mungu inayomsaidia kusonga mbele bila kurudi nyuma. Maana yake lazima ufike kwenye ile safari unayotakiwa kufika, lazima uwe chini ya madhabahu, na chini ya madhabahu hiyo kuna Mungu anayeoperate kwenye hiyo madhabahu. Kuna Mungu anayekulisha wewe chakula cha kiroho ambacho ufahamu wako unaanza kuelewa kwamba mimi kumbe ni mtu fulani. Maanake vile unapopata maarifa ya kimungu yanakusaidia uende sehemu rika.